Kwa hivyo tumekuja leo kuwaenzi nyinyi watu wa Embu, na msighadhabike. Hata mimi nataka kutoa fikira, ndugu Riggy G. Wacha nitoe fikira. Fikira yangu ni hii. Tunajua huyu mama Cecily Mbarire, hata watu wa UDA hawana imani na yeye. Wenyewe hawana imani na yeye. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa Cecily Mbarire, akiona huko kimeumana arudi nyumbani na akae na wale watu wengine, ama sivyo hakuna haja hata kumuita Karinda, mwite yeye Cecily Mbarire. Wewe hamtaki yeye, wangapi wanasema aende? Hiyo ni haki yenu, hiyo ni haki yenu. Kwa hivyo mimi nataka kusema asanteni. Leo tumekuja, tumeenda mpaka Kiritiri, tukapita tukaenda Runyenjes, na kusema kweli watu ni one term. Nikisema harambee mtatipa one term. Harambee. Jana niliongea na Ruto. Wangapi waliona nikiongea na Ruto kwa runinga? Kutoka Uhuru Park niliongea na Ruto na nikamwambia Rutoism, nikasema wewe ulitoa amri kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Watoto walipofanya maandamano hapa, Billy Mwangi na wale wengine, ukasema wapigwe risasi miguu. Mnakumbuka hiyo? Sasa tumeamua jana kutoka Uhuru Park, sisi pia tutampiga risasi moja William Ruto. Wako wangapi tayari kumpiga risasi? Lakini risasi yetu ni kwa debe. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wangapi wako tayari kupiga debe moja Ruto aende nyumbani kabisa? Hakuna kiongozi duniani, hata yule Hitler alikuwa Hitler angesema watu wapigwe risasi kwa miguu. Huu ni rais ya sampuli gani? Unaambia watu wapigwe risasi. Rex Masai, kijana kutoka upande wa Machakos, alipigwa risasi kwa mguu, si alikufa? Lakini hapa tunasema pole kwa Baba Millie